Kwenye retrieve ya mtandao wa Twitter kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, amezidi kuwapa ile nafasi ya kuwaomba wananchi waendelee kuwa na huruma kubwa sana na Paul Makonda, kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, hivyo kunazidi kumtengenezea depression, lakini pia na hata mfumuko wa mawazo, kwa sababu kiongozi hata kama kwa sasa hivi yupo kwenye likizo, lakini sasa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na kila mwananchi na kila kiongozi amekuwa akizungumza kwa upande wake, na kumekuwa na maswali mengi sana. Hivyo nafikiri ni swala zima la kuweza kumpa muda, kwa sababu siku zote lenye mwanzo halikosi mwisho. Hivyo aliweza kuongea kwa kiutu uzima zaidi, lakini pia kuweza kuiweka ile pointi ambayo na factor ambayo imekuwa ni kubwa sana kwa taifa letu la Tanzania kwa sasa hivi, ambavyo kwa asilimia kubwa sana Paul Makonda amekuwa midomoni mwa wananchi wengi sana. Hivyo ni swala zima la kuwa na huruma kwa Paul Makonda, kwa sababu yani maneno ambayo yamekuwa yakizushwa hata kuweza kufikia hatua ambayo yani kila mmoja amekuwa akiamka na la kwake. Kuna mwingine anakwambia labda kuna tetesi za Paul Makonda kuweza kutekwa ama kuweza kufariki kabisa. Sasa imekuwa ni mzagao wa maneno ambao hauna msingi na hauna fact na hauna hoja za kuwafanya Watanzania kivyo na wananchi wa eneo husika, tena hasa kwa wale wakazi wa Arusha kuweza kutambua ni nini hasa ambacho kinamkumba ama kimemtokea Paul Makonda. Lakini kwa retrieve ya mwenyekiti Freeman Mbowe hajaongea kwa ubaya na imekuwa ni kama main point yake ya kuwaomba wananchi kwanza ni swala zima la kutuliza pressure, lakini pia kuangalia kwamba je, itakuwaje ama kitatokea nini, kwa sababu kelele nyingi pia huenda zisiwe sababu kubwa sana ya kumfanya Paul Makonda aweze kurejea katika hali yake, lakini kusubiri wakati utakapowadia. Lakini the best thing ni kwamba usisahau kuweza ku keep in touch na Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, like and comment so to be the first one to get our update.